Na kusabai mpendwa wa Undugu TV, matumaini yangu kuwa umeamka salama. Mimi sina neno, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia siku nyingine. Jumamosi ya leo ambayo ni ya baraka. Ni siku ambayo iko na shughuli nyingi, shughuli za kuwazindikisha wenzetu ambao walituacha na shughuli za kufanya maharusi, wengine wako na sherehe tofauti. Nami nakualika asubuhi ya leo katika Manyunyu ya Baraka, wakati ambapo unaamka kuingia katika shughuli zako, ili tukapate neno lake Mwenyezi Mungu ambalo litatuongoza siku ya leo, na zaidi ya yote tukaweze kushirikiana na mtumishi wa Mungu Pastor Ndolo ambaye atakuwa anatulisha na neno lake Mwenyezi Mungu, neno ambalo lina uhai na neno ambalo litatuongoza. Majina yangu naitwa Brian Nzioki na kualika ili ukawa pamoja na sisi, lakini kabla hatujaenda katika neno, naomba tukapokee hiki kibao.
Asante sana mtazamaji wangu kwa asubuhi njema ambayo Mungu ametuwezesha kupatana mara tena. Natumai ya kwamba umuheri wa afya na Mungu amekujalia kuona asubuhi ya leo, siku mpya, siku ambayo haujawahi iona tena, na hii ni baraka kutoka kwake Mungu. Na ndiyo maana inatupasa kumshukuru na kujua ya kwamba imegharimu mkono wake. Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tuna kila sababu ya kusema ni asante. Asante kwa kutuwezesha kuona siku njema asubuhi ya namna hii. Pokea sifa na utukufu tunapojua ya kwamba tumabaki ya wengi na umetujalia kuona siku ya leo. Tukuka na ukaimidiwe. Kwa unyenyekevu najiachilia miguuni pako Bwana. Mimi ni chombo tu, udongo mikononi mwako mfinyanzi. Naomba ukanibondebonde sawa na mapenzi yako. Nifinyange, unifanye upendavyo kwa utukufu wa jina lako. Bariki mtazamaji wangu ambaye amekuwa wa baraka kwangu, nami nakuomba nikikuamini ya kwamba nitakuwa baraka kwake kupitia kwa neno lako takatifu. Naomba nisionekane mimi, bali Kristo akaonekane ndani yangu. Kwa Yesu Kristo tunaomba na takushukuru. Amen. Katika kitabu cha Yeremia kifungu hicho cha kwanza na mstari wa 6, naomba kusoma. Biblia inasema, ndipo niliposema, ha, Bwana na Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Huyu ni mtumishi wa Mungu Yeremia. Tunamjua vizuri, alikuwa shujaa wa imani. Ni mmoja kati ya watumishi ambao walifanya kazi kwa kujitahidi sana. Ni mtumwa aliyejitolea sana kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Wakati Yeremia alikuwa kwa huduma, mambo hayakuwa rahisi. Alipatwa na magumu, alishikwa na kuteswa. Tunaposoma Mfalme Yoakimu Yeremia kwa mateso yaliyojaa aibu ya kila aina. Lakini mtumishi wa Mungu Yeremia alivumilia kama binadamu. Lakini ikafika wakati akapatwa na hofu. Je, mimi Yeremia nitatoboa? Mimi Yeremia nitaweza? Mbona mambo yamekuwa magumu namna hii? Mbona mateso yamekuwa magumu namna hii? Akapatwa na shaka, akapatwa na hofu, akaingiwa na hofu na akamnungunikia Mungu. Lakini neno la Bwana lilimjia Yeremia na kumtia nguvu ili azidi kuendelea na huduma, ili azidi kuendelea mbele. Na wakati neno lilimjia Yeremia, Yeremia alifikia wakati akamnungunikia Mungu akisema, Bwana Mungu, tazama siwezi, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Huyu ni Yeremia anamnungunikia Mungu akitazama vile maisha yamekuwa magumu, vile mateso yamekuwa mengi, vile mambo yanaenda yakibadilika kila kuchao, kila anapojibidiisha kunena mausia yake Mungu, maadui wanazidi kuwa wengi, watesi wake wanaendelea kuongezeka, masimango yanaendelea kuzidi. Na kwa kuwa alikuwa ni mwanadamu kama mimi nawe, akahofia maisha yake ya baadaye, akahofia maisha yake ya kesho, na ndio anamnungunikia Mungu akisema, Bwana Mungu wangu, mbele ya watesi wangu, mbele ya maadui zangu, sitaweza kusimama, sitaweza kuongea, kwa sababu mimi ni mtoto tu. Sina uwezo wa kubishana na wao, sina uwezo wa kupiga vita na wao. Lakini unaposoma mwisho wa hicho kifungu, utaona ilifikia wakati akapata nguvu, kwa sababu neno la Mungu ni la kututia nguvu. Na Mungu mwenyewe akanena na Yeremia akamwambia, kumbuka, hata kabla hujaumbika tumboni mwa mama yako nilikujua.
Ingawa alizingirwa na maadui, ingawa alipita na kufikia hata kwa mambo magumu, lakini anajua ya kwamba yuko peke yake. Biblia inatuambia ya kwamba tusihofu. Fear not, I am with you always. Usiogope, niko pamoja nawe kila wakati. Sisi kama Wakristo tunafikia mahali tunapoteza matumaini, lakini Biblia inatuhimiza ya kwamba tusihofu. Mbele ni Kristo. Maisha ya jana huenda yalikuwa ya majonzi kwako mtazamaji wangu. Maisha ya jana huenda yalikuwa ya masimango na mateso, ya kudharauliwa na aibu ya kila aina. Asubuhi ya leo nasimama kwa ujasiri nikisema hivi: Biblia kamwe haitadanganya. Mungu kamwe hatadanganya, kwa sababu yeye si kama binadamu. Akisema atakuwa pamoja nawe, atakushika mkono, hadanganyi kamwe. Mpendwa mtazamaji, ni juu yangu, ni juu yako. Tukase mwendo wa imani, tukase mwendo wa imani, tukijua ya kwamba safari ya wokovu si rahisi. Ingawa walisema ni tambarare, lakini la, maisha ya wokovu si tambarare. Kuna kupanda na kushuka. Utapatwa na magumu, utapatwa na shida za hapa na pale, lakini kumbuka hauko peke yako. Kumbuka ya kwamba unaye Mungu muweza yote, na kwa mkono wake wa kiume bila shaka atakushika na atakutangulia kwa kila jambo. Usihofu mpendwa. Wewe jana ilikuwa ya machozi, lakini kesho mbele yako ni salama. Kesho yako ni sawa. Mbele ni kwema, mbele ni salama, kwa sababu unaye Mungu anayekutangulia. Kilio chako ni kilio chake. Mateso pengine unayoyapitia na shida unazozipitia, Mungu anajua, anaona kila kitu, na kwa sababu yeye ni muweza wa yote, atakuwezesha kufaulu, atakuwezesha kushinda, kwa sababu wewe ni zaidi ya washindi. Usihofu mpendwa, jikase, jibidiishe. Ufalme wa Mungu ni kwa wale Wakristo watakaojitolea mpaka mwisho. Usikubali kushindwa, usikate tamaa. Kumbuka Mungu aliyewawezesha waliotutangulia, mashujaa wa imani, vivyo hivyo atakuwezesha unapojitahidi kutenda mema, unapojitahidi kutendea wale wengine mema. Pengine kuna maadui zako wanakunenea mabaya na kukusimanga na maneno yasiyofaa.
Usihofu. Vita vya Mkristo wa kweli si vita vya damu na mwili, bali ni vita vya kiroho. Jikase, jitie moyo. Kwa uwezo wake Bwana wetu Yesu Kristo utashinda. Haya ni mapito tu, utayashinda yote. Usitazame nyuma, nyuma hakuna msaada. Usitazame kando, kando hakuna msaada. Usitazame watoto, watoto hawana msaada. Usitazame wazazi, wazazi hawana msaada. Msaada ulio wa kweli na haki unatoka kwa Mungu. Mtazamie Mungu kwa masomo yako. Mtazamie Mungu kwa biashara zako. Mtazamie Mungu kwa kilimo chako. Mtazamie Mungu kwa kila jambo utendalo, na bila shaka utashinda. Mungu wetu ni mwaminifu. Hakushindwa tangu mwanzo na jambo lolote. Hakushindwa tangu mwanzo na jambo lolote, na hata leo hataweza kushindwa, na milele daima hatawahi shindwa. Mwamini Mungu. Kumbali wewe ni mshindi na unayaweza yote. Usijisimange, usijidharau. Jione wa maana, jitamkie baraka, jitamkie ushindi, jitamkie mema, jinenee mema kwa utukufu wa jina lake Yesu Kristo, kwa sababu wewe zaidi ya washindi. Hakuna lisilowezekana kwake Mungu. Mambo yote ni sahihi mbele yake, mambo yote ni sawa. Wengine walisema hutafaulu, jinenee baraka kwa sababu wewe ni muweza. Jinenee ushindi. Walisema utakufa, jinenee kuishi kwa sababu Mungu ni muweza yote. Usipigane na wao, usibishane na wao. Kumbuka unaweza ukiwa ndani yake akutiaye nguvu, na hakuna jambo gumu lisilowezekana mbele yake, lisilowezekana kwake Mungu. Mambo yote ni sawa. Wanadamu wanaweza kukuona kwa njia tofauti, lakini kumbuka Mungu, mtazamo wake si kama mtazamo wa binadamu. Pengine wanaona na wanaangalia mahali umetoka, mahali umezaliwa, mahali umelelewa, na wanakusimanga kwa maneno na kukusemea mabaya na kukutamkia maovu. Usihofu dada yangu, usihofu kaka yangu, jibidiishe, jitie moyo. Ikiwa Yeremia alishinda, nawe utashinda. Ikiwa Daudi alishinda, nawe utashinda. Ikiwa mashujaa wa imani waliotutangulia walishinda, nawe bila shaka na kuahidi utashinda. Jitie moyo. Ni mara ngapi wewe kama Mkristo unajinenea laana, unajitamkia laana? Ni mara ngapi kushindwa. Kataa hiyo roho ya kujisimanga mwenyewe. Kataa hiyo roho ya kujinenea na kujitamkia laana. Kuanzia leo na kuendelea mbele, jua ya kwamba unaye Mungu anayekupenda, unaye Mungu anayekupenda, anayekujali na aliye na mpango kabambe kwa ajili ya maisha yako. Jinenee na kujitamkia baraka, mafanikio, ushindi, na bila shaka utakuwa ushuhuda kwa wengi. Bwana akubariki na akutende wema. Na tuombe. Asante Baba yetu kwa neno lako, lifuatilie sawa na mapenzi yako, litimie kwa utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba, amen.
Mtazamaji, neno la Mungu limekuwa la baraka kutoka kwa mtumishi wa Mungu ambaye ametufunza mengi. Basi nami nakuomba tukayafanya hayo mambo na tukatie maanani yale mambo ambayo tunaambiwa kila siku, ili tuwe shujaa wa imani na tuweze kusimamia wokovu, na zaidi ya yote yule mwovu shetani tukaweze kumshinda. Kisa na sababu sisi tunamtumaini Mwenyezi Mungu anatuongoza na anatufanyia mema. Hivyo basi nakuomba hayo mambo yote ambayo tumezungumzia siku ya leo yakawe na mazao katika maisha yetu kutokana na yale yote ambayo tunaenda kuyafanya. Nami nakuombea siku hii ili Mwenyezi Mungu akakulinde na akuongoze. Na kutakia wewe wakati mwema hadi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Siku njema.